Ndio narudi. Mbona umekaa sana?
Wewe, nimekuambia mimi sio mume wako, sawa? Usinipelekeshe kama ulivyokuwa umpelekesha mumeo. Tafadhali. Umenituma embe na udongo, ndio hizi hapa nimekuletea. Shika maembe yako.
Umeenda kukaa kweli? Ah. Yaani hadi hiyo hamu ya embe yenyewe imeniisha. Mtu atumwa kitu basi uende ukae ukae ukae. Hujui kama mtoto kama akitaka kitu anataka apate hapo hapo.
Hivi mwanamke upoje lakini? Si umenituma sasa hivi na mimi nimekuletea.
Shida umechelewa.
Hem, chukua embe lako na udongo ule. Sawa?
Nisaidie sana.
Nimekuambia mimi sio mume wako. Usinipelekeshe kama ulivyokuwa unampelekesha mume wako. Sawa? Tafadhali tuheshimiane.
Waniudhi ujue. Tumetuma kitu umeenda umekaa umekaa mimi siendi mahali popote. Hapa ndo nimefika hapa.
Bado endelea kuongea ujeuri, si ndio? Shika. Kule embe lako hilo.
Halafu Jay, sikiza.
Nini?
Na kuona unakuja kuja tu kusema kesho unanipeleka nyumbani. Huko nyumbani huko hawajajua kama mimi nimeachika. Hawajui kama mimi nina mimba. Wewe unanipeleka, yani unanipeleka peleka vipi huko? Nataka kujua hapo.
Mama, kesho nakupeleka kwenu. Sijui kama unielewa. Utajua mwenyewe kama watakuchukuliaje, watakupokeaje, mimi halinihusu. Umenielewa? Kesho tunaenda wapi? Kwenu. Sitaendelea kuishi na wewe hapa mimi bwana. Najua mumeo yaniwazia nini mimi? Wataka niuliwe, si ndio? Ungekuwa unalifahamu hilo, haungemsaliti mumeo. Haungejipendekeza pendekeza kwangu. Mimi sikukutongoza we kabisa. Ulikuja ukaniona kwa duka kule, ukaniomba namba, mama, ukaanza kujileta mwenyewe. Ukampenda kijana. Saizi kesho tunaenda kwenu mama. Sitaki kujua mimi. We.
Jay, naomba unisikilize tena kwa makini. Mimi kule nimeachika. Tena kwa talaka hizo tatu. Utanichukuaje hapa wewe unipeleke nyumbani? Wafikiria familia yangu mimi itanielewa vipi? Na huu ujauzito wako je? Nani atanihudumia kule? Nani atalea huu ujauzito kule?
Unajua saa nyingine ongea vitu kama kuna wazimu vile. Eh? Eti mimi utalea, sio kulazimisha. Sasa mimi na wewe aliyemlazimisha mwenzie nani? Eh? Sio wewe. Umetaka embe nimekuletea, udongo huwa. Kula mama.
Mimi sijataka, mtoto wako ndo ametaka embe, si mimi.
Sawa, patie basi embe yale.
Alafu fanya uniandalie chakula, maana mtoto ana njaa.
Wewe vipi?
Ndio nitafute chipsi nje nile. Alafu kabla uende baba, fanya uoge, unanuka. Kero.
Wewe mimi nanuka.
Wewe hujisikii? Hebu fanya uende basi. Ndio maana hata embe limenishinda. Mimi mwenyewe pia acha nikaoge nibadilike.
Umeshinda mama. Mimi nanuka.
Haina huruma. Dunia haina huruma wala haina wema. Si jambo la kibinadamu kabisa. Yeye sio kunifanyia mimi hivi. Amenipa wakati mgumu sana. Wow. Wow. Alafu yule kijana amejiamini nini sana mpaka kuamua kutembea na mke wangu, amejiamini nini sana.
Mwenyewe kuna mtu yagonga huko.
Nani tena huyo? Simwangalie hapo. Siko karibu wewe ushavyo, muangalie kama nani ambayo yagonga.
Wenyewe. Mambo gani haya? Mtu analala basi ankakaa pia mkufa. Sijaona mimi hapa. Hebu huyu naye yupo. Mwanake pia naye nampigia simu zangu na ashiki. Waiona kazi hiyo? Mbona mimi hata sielewi?
Shikamoo mama.
Marahaba mama, mwishindaje?
Salama, sijui nyinyi mama.
Salama. Vipi tena huyu? Tena yupo?
Wewe jirani anatoka tokea asubuhi mpaka jioni ndo arudi mama.
Jamani, hata ningepiga simu zangu ashiki.
Saa hii si masaa yake ya kumkuta sasa. Mpaka jioni mama akija utampata.
Haya sawa mama.
Sawa mama, karibuni.
Haya nashukuru.
Karibu.
Haya. Hodi huku. Jamani, hawa ni wachafu kweli kweli. Yaani hata hii nyumba kuisafisha pia una kazi. Habari ya saa hizi?
Salama.
Mwenyewe nimemkuta.
Mwenyewe ndo mimi, kwani vipi?
Vipi tena? Mbona mimi sikujui? Dada yake, mke wake, ama?
Mimi ndo mke wake, nikusaidieje?
Sawa, niitee mwenyewe, namdai kodi yangu ya nyumba.
Kumbe mama mjengo?
Mimi ndo mama mwenye nyumba.
Sasa ungejitambulisha toka mwanzo.
Mama, kilichonileta hapa si story. Niitie mwenyewe na utaka nikodi. Sawa?
Sawa mama, kuwa mpole, mwenyewe umemkuta.
Sawa, hebu niitie.
Haya. Haya, mama mwenye nyumba huyo.
Eti?
Mama mwenye nyumba amekuja.
Jamani. Sasa mwenye nyumba kweli saizi jamani? Habari mama.
Baba, nimekuja hapa sijaletwa na salamu. Sijui wanielewa vizuri. Yaani muda wote ninakuvumilia baba wewe, hata haya haufanyi. Kijana mzima nakupigia simu zangu haushiki. Kweli? Haya, bila kuongea. Fanya kweli.
Mama. Najua kwamba wanidai mama yangu.
Kwa hiyo ninachotaka ni pesa, si story nyingi.
Na pia ni sawa, lakini sikilize basi. Lakini mama,
Lakini ya nini? Ninachotaka ni pesa, si kuletwa na story hapa. Sijui umenielewa?
ni kweli uende miezi miwili mama.
Lakini hali yangu sio nzuri kidogo mama. Naomba tu nivumilie mama yangu.
Hey.
Nivumilie tu kidogo mama.
Nakuvumilia. Mimi mwenyewe nilijenga hii nyumba kwa kuwa inisaidie. Mimi pia nategemewa. Leo hii mimi nivumilie. Mimi na wewe kuvumilia mwenzake nani?
Punguza basi sauti, majirani watanisikia mama. Ni sawa mamangu, nakuelewa chenye unasema, lakini mambo yangu sio mazuri upande wangu.
Nisikize vizuri babangu. Mimi ni mtu mzima na wewe ni kijana ambaye wafaa ujitume. Mimi ni mtu mzima ninategemea nyumba. Kama hutanilipa umfanya nifanye nini?
Basi naomba tu univumilie siku mbili tatu mama, nitakupatia pesa yako mama. Nipatie siku mbili tatu hizi mama.
Haitowezekana. Navumiliaje babangu miezi miwili hiyo? Nivumilie tena bado? Kama umeshindwa kulipa ukanyage mlango. Si wewe huwezi nilipa?
Sasa mama, nikitoka sasa nitaenda wapi kweli mama? Kweli watakunitoa kwa nyumba?
Nakwambia baba, sijaletwa na story hapa. Ninachotaka mimi ni pesa.
Vipi hapa, mbona nasikia kelele?
Tulia, tulia, naongea na mama mwenye nyumba, tulia.
Natuliaje na wakati niko ndani nasikia kelele, watu wanazozana.
Hebu nisikize mama wewe. Mumeo na mdai ulisema ni mumeo. Na mdai miezi miwili ambazo ni shilingi 10,000 na hataki kunilipa huyu, ananiambia nivumilie. Nami nimevumilia vya kutosha. Kama hana pesa atoke kwa nyumba yangu.
Miezi miwili tu mama ndio namdai.
Ndio.
Haya sawa mama, acha nisubiri nichukue simu yangu nikuwekee pesa yako.
Haina shida.
Limeisha hilo mama. Wakati mwingine watu kama wamejipumzisha huwa hatutaki.
Sawa. Sasa kama wajipumzisha sawa sawa na pesa yangu nilipe.
Niwekee namba yako hapa. Tulia.
Mwanaume nkujituma.
Mama basi, majirani watasikia basi mama.
Zuhura mama.
Ndio, jina ni Zuhura kama kawaida.
Natumai message umeipata.
Na yani nimeipata message. Na muda mwingine siku pele ijirudie hivi. Yaani mimi hata nipige simu zangu nishikie baba.
Hilo limeisha mama.
Sawa. Halafu tena baba yangu uliye kijana wangu wafaa ujitume. Hata wewe mwenyewe hauoni aibu mwanamke anakulipia nyumba? Utalipwa vipi nyumba na mwanamke? Kweli?
Mama, lakini si pesa yako umepata mama, maneno mengi ni ya nini tena?
Kaa ukijituma usiwe kama mwanamume bwege nawe.